Alafu ile damu ambayo ilitoka kwenye jasho ilienda wapi? Ilienda wapi, watumishi wa Mungu? Ikaenda kwenye ardhi. Angalia Mungu alichomwambia Adam. Ardhi imelaaniwa kwa sababu yako. Akaanza kumwambia vitu utakapoilima, sijui itakuletea sijui nini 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 nini, alafu mwambia utakula kwa jasho. Yesu akaja akazicombine laana mbili tofauti, akazishinda kwa jasho. Jasho ile ile. Ndio maana ukisoma Mathayo, kesho nitakuonyesha baadhi ya vitu vya msingi hapo ili uelewe tutakapojifunza Yesu Adamu wa pili. Maandiko yanatuambia alipokuwa katika kuomba, he was praying in agony, ile kuomba katika Roho Mtakatifu kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Ndio uko praying in agony, uchungu umemjaa Yesu, jasho likaanza kumtoka, jasho likabadilika likawa kama damu, alafu likaenda likatoka katika ardhi ili kuireverse ile laana ambayo Mungu alikuwa ameshaisema ya kula kwa jasho na ya ardhi kulaaniwa. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Na kati ya kitu ambacho nimekwambia mwanzoni, waliona wako uchi, uwepo wa Mungu ulikuwa umeondoka katika maisha yao. Kati ya kitu ambacho Yesu alikuja kukifanya kingine, unajua palikuwa kuna sheria ya hekalu la Mungu kipindi kile, na hekalu lilikuwa limegawanyika katika sehemu mbili, patakatifu na patakatifu, ambapo palikuwa pametenganishwa na pazia. Usoma Mathayo hiyo sura ya 26, nadhani ukifika mstari wa 56, 57, 58, Yesu alipokuwa pale msalabani, kati ya kitu ambacho kilifanyika ni kwamba lile pazia la hekalu lilipasuka vipande vipande viwili. Wale ambao wanakaa patakatifu na wale ambao wanakaa patakatifu pa patakatifu, sasa mnaweza kuonana. Patakatifu pa patakatifu palikuwa pana nini? Ukisoma vizuri kitabu cha Waebrania sura ya 9 inaeleza habari ya hekalu la Mungu na vitu ambavyo vilikuwepo eneo la patakatifu na vingine vilivyokuwepo patakatifu pa patakatifu. Sasa nikwambie tu brief ni kwamba patakatifu pa patakatifu ilikuwa ni sehemu ambayo uwepo wa Mungu upo. Palikuwa kuna sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, na juu yake walikuwepo makerubi wa utukufu waliokutia utukufu kiti cha enzi cha Mungu. Na pale wanasema kwamba palikuwa kuna uwepo wa Mungu. Ukisoma vizuri vitabu vya Agano la Kale, kwa mfano kitabu cha Kutoka sura ya 34 pale usoma Hesabu, maandiko yanatuambia kwamba pale kwenye lile sanduku la agano palikuwa kuna nuru ambayo inatokea. Kwa mfano pakiwa kuna quarrels, kuna jambo fulani ambalo Mungu anataka kuingilia kati, watu walikuwa wanaona mwanga unatoka katika kile kiti cha enzi pale. Ilikuwa ni kama kiti cha enzi, mwanga unafika mpaka mbinguni. Mnanielewa? Sasa hiyo ilikuwa ni viashiria tu au ni uwakilishi wa uwepo wa Mungu. Kati ya kitu ambacho kilifanyika Yesu alipokuwa pale msalabani, maandiko yanatuambia pazia lilipasuka vipande viwili, kwamba sasa tunaweza tukaingia tena katika uwepo wa Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote ambayo yalitokea katika bustani yalikuwa ni uwakilishi wa kitu ambacho Yesu atakuja kukifanya. Uwepo wa Mungu, sijui mambo ya roho zote. Roho moja ambayo imetajwa hapo ni ya hofu tu. Na ziko zingine nyingi nyingi sana ambazo zimetajwa, roho tofauti tofauti ambazo zote zinashindwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mnanielewa? Ardhi kulaaniwa, kula kwa jasho, kuongezewa uchungu na mambo mengine yote, sababu dhambi iliharibu mfumo wote ambao Mungu alikuwa amemwahidia mwanadamu. Kwa sisi hapa tulipo, kama haujajua kuutumia vizuri msalaba na damu ya Yesu, Biblia inakuambia kwamba utafanana na mfano wa Adamu wa kwanza